Under the leadership of Pastor Tom,
Tulikuja chini ya usimamizi wa Pastor Tom,
who has been given a burden for international ministry.
yule ambaye amepewa mzigo wa mataifa.
Today, when we were in the back room, he asked us to play this particular song that they're going to play in a moment.
Na wakati tulikuwa pale nje kwa nyumba, tukasema tupige hii wimbo ama tuimbe hii wimbo,
And the reason why that's important
na ni ya maana kwa sababu
is because God will always speak to the leadership first.
Mungu ataongea na hao wanaoongoza kwanza.
God speaks through the leadership to the people.
Yeye anaongea kupitia wa viongozi, anaongelesha watu wake,
I know that sounds very elementary
na hiyo inakaa vizuri sana
because I'm speaking to a room full of leaders.
kwa sababu ninaongelesha wa viongozi.
I too am a leader.
Mimi ni kiongozi,
I was an army captain
nilikuwa katika serikali ama
for 16 years,
kwa miaka 16.
a mother of 5,
Mimi ni mama wa watoto watano.
a grandmother of 7,
Mimi ni shosho wa watoto 7.
and I am 55 years old.
Amen.
Tell them that.
Yeah.
Tell them I'm 55 years old.
Aya ni miaka 55. Amen. Wow. Wow, wow.
So I know how to lead and be in charge.
Mimi ninajua kuongoza na kuongoza.
But a great leader also knows how to follow.
Lakini huyo ambaye ni mkubwa katika uongozi anajua kufuata.
As we go higher,
Tukiendelea kwenda juu,
God will put leaders above you
Mungu ataweka wa viongozi juu yako
to build your capacity,
ili akutengeneze,
to change the narrative of your life.
ili aongoze maisha yako.
God will do new things every day.
Mungu atafanya mambo mapya kila wakati.
Today, I want to speak to you about
Leo nataka kunena juu ya
the power of your tongue
nguvu za ulimi wako ama maneno yako,
and how that will not only restore you,
na si ati itakusaidia tu,
renew you,
itakueusha na itakujenga juu.
and build you up. Come.
Amen. Karibuni.
Sit. Thank you.
Karibuni na dada.
And I had my little Lillian. Is Lillian still here? The little one? Is Lillian the little person? No, I have a little Lillian person. She may or may not be here.
Huyo msichana mdogo.
It's okay. Yeah.
Yeah.
If you see her. Can you play that song?
Amen. Unaweza nipigia hiyo wimbo.
I will change your name.
Yes.
Your name will no longer be wounded, outcast, lonely or afraid.
What I'm demonstrating to you
Kila ninataka kunena kwenye siku ya leo,
is how God wants to raise us up.
vile Mungu anataka kutuinua.
He wants us, switch seats for me. You two switch seats.
Amen.
That everything that we do is about growth and development.
Kila kitu ambacho tunafanya ni juu ya kuinuka ama kukua.
As God is teaching us, He's raising us from the youngest generation to the next generation, to the next generation, to the next generation.
Anatufunza kutoka uzao mmoja hadi mwingine na mwingine na mwingine.
As we grow, God has to increase our capacity.
Na ambapo tunakuwa lazima tuongeze uzani wetu.
What she can take
Kile ambacho anaweza chukua
is just enough for her little body.
ni vile tu ako na mwili mdogo,
And her mind
Na mawazo yake na vitu vyenye ameona,
and her experiences. What she can be responsible for
kile ambapo anaweza kuadhibika kwake
is only based on the things she's experienced,
ni vitu ambazo ameona,
been taught,
zile amefunzwa na ameona.
and has seen. The same with this one.
Ni sawasawa na huyu,
Everything that she learns,
kila kitu ambacho amesoma,
everything that she does,
kila kitu ambacho ameshakifanya, hiyo ndio uzani wake.
we call it capacity. This servant of God,
Huyu mama wa Mungu
the ability to serve,
na uweza wa kufanya kazi ama kutumika,
the capacity to serve.
ako na uweza wa kutumika.
This first lady,
Huyu ni mama wa kanisa,
the capacity to birth out all of the people in here.
ana uweza wa kuzaa wote walioko hapa.
Each woman has a different capacity.
Kila mmoja ana uzani wake tofauti.
All of them are to be honored
Wote wanahitaji kupewa heshima pale walipo.
where they are. When I asked for the little girl, this is the one that came up.
Nikiuliza huu msichana, hii ndio kitu ilikuja ndani yangu.
We honor the leadership in her
Sisi ni watoto wadogo katika hii nyumba kwa sababu ya hao watoto wadogo.
for the young people. We honor the education in this one for the young women.
Ya, tunaleta masomo kwa haya wamama wadogo.
We honor the servanthood of this one.
Tuko hapa kwa sababu ya utumishi wake,
And we honor the birthing of a nation through this one.
na tunaenda kwa mataifa kwa kupitia huyu mama.
Thank you so much.
Barikiweni sana.
God wants to increase your capacity,
Mungu anataka kuongeza uzani wako
and he wants to raise you up.
na anataka kukuinua.
Women of God,
Wamama walioitwa na Mungu,
everything that you have experienced in your life
kila kitu ambacho umeelewa katika maisha
is because God is trying to take you higher.
ni kwa sababu Mungu anataka kukuinua mahala pengine.
The Bible says that the voice of the Lord is upon the waters.
Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu liko juu ya maji.
70% of your body is water.
Yaani kizani cha 70 katika mwili wako ni maji.
So God speaks to you at all times.
Kwa hivyo maji inakuongelesha kila wakati.
The Word of God says that the Spirit of the Lord has anointed you to preach and teach.
Neno la Mungu linasema ya kwamba umepakwa mafuta ili ukahubiri,
And it says that death and life are in the power of the tongue.
na nguvu za uhai na maisha iko katika ulimi wako.
It says that you have the power to call all things into existence.
Una uwezo wa kuita mambo yote yakawa.
And whatsoever things are true and honorable, just, pure, and lovely, and commendable, to think on these things.
Na hayo mambo ambayo ni ya dhamana, mambo ambayo ni mazuri, unafaa kuyafikiria.
I want you to ask yourself one question.
Nataka kukuuliza swali moja.
Whose report will you believe about yourself?
Wewe utaamini habari ya nani?
Who's writing the narrative over your life?
Nani anasema katika maisha yako?
Who's deciding if you will grow from the little girl to the young woman, to the servant leader, to the capacity builder?
Nani anaamua vile utakuwa kutoka hali moja hadi ingine?
Do you believe the author or the narrator of your life?
Unajua ya kwamba mwenye alianza kazi yako ndiye atamaliza.
The author of your life is God in heaven.
Mwenye alianza maisha yako ni Mungu aliye mbinguni.
But the narrator can also be many different people.
Lakini hata huyo mwanzilishi anaweza kuwa watu wengine.
When we think about narration, we think about the first person of I.
Tukianza juu ya huyo mwandishi, tunaanza na sisi wenyewe.
What do you speak to yourself?
Wewe unasema nini juu yako?
What do you tell yourself?
Wewe unajiambia nini?
What do you believe about yourself?
Wewe unaamini nini ndani yako?
How often do you speak these things to yourself?
Ni mara ngapi unaongea haya mambo mazuri ndani yako?
And then the second is what they say about you.
Na nini wanachokisema kwa ajili yako?
Who do they say you are?
Wanasema wewe ni nani?
And then the third person is the they, the outside voice.
Na hilo la tatu ni huyo ambaye aliye nje yako.
There is an author,
Kuna mwanzilishi,
and the author is found here.
Na mwanzilishi anapatikana hapa katika maandiko.
He tells me that I am more than a conqueror.
Ananiambia kwamba mimi ni zaidi ya mshindi.
He says that I am more than able.
Anasema mimi ni zaidi ya uweza.
He said I am the head and not the tail.
Anasema mimi ndiye mwanzo na si mwisho.
He said I am a kingdom financer.
Anasema mimi ndiye ninafanisi nyumba ya Mungu ama kazi ya Mungu.
He said I am more than a conqueror.
Anasema ya kwamba mimi ni zaidi ya mshindi.
Every time I speak the word over myself,
Kila wakati naongea maneno juu yangu, Ninajitengenezea,
I build more capacity. I build the capacity to grow.
ninatengeneza idhani yangu.
Every time I spend the word myself in word with God,
Kila wakati ninanena neno kwa Mungu,
I build out more capacity.
ninajitengeneza ukubwa wangu.
Capacity is like a box, and it gets bigger and bigger and bigger.
Uzani ni kama sanduku ambayo inaendelea kuwa kubwa na kubwa na kubwa.
The demonstration of the little girl to the young woman, to the next one, to the next one, demonstrated capacity.
Mfano ambao nimefanya kutoka msichana mdogo hadi kwa mama ambaye anasimamia hili kanisa ni uzani.
I want you to ask yourself a question.
Nataka ujiulize swali.
Are you a grown woman with a little girl capacity?
Wewe ni mama ambaye amekuwa, lakini uzani wako ni wa mtoto mdogo.
Oh, my goodness.
If you are a grown woman with a little girl capacity,
Ikiwa wewe ni mama ambaye amekuwa lakini uzani wako ni mdogo kama ule mtoto mdogo,
then it's time to grow.
Ni wakati wa kukua.
You are on the clock.
Uko kati, unaangaliwa, uko kwa saa.
Whether you are growing in capacity or not, you are on the clock.
Kama unakuwa kwa uzani ama unakuwa kwa saa, unaendelea, saa inaendelea.
That means every day
Kila siku
that you don't grow,
wakati haukui,
you lose time in this earth realm
unapoteza wakati katika hii dunia
to do the assignment that's called to your hand.
kufanya kile ambacho Mungu alikuitia ufanye.
There is a voice that you have to think about.
Ni kuna swali ambalo unapaswa kujiuliza.
It is the unreliable voice.
Ni zaidi ya vile unavyofikiria.
It's two different voices when you think about a narrative.
Kuna mambo mawili ambapo unastahili kufikiria.
Reliable and unreliable.
Unastahili ama hustahili.
The difference between the unreliable voice and the reliable voice is
Yaani sauti ambayo inastahili na sauti ambayo haistahili.
that you have to guess if the events are true that you are telling yourself.
Zile vitu ambazo unajiambia ni za ukweli ama ni za uongo.
Too many people are listening to the unreliable voice.
Watu wengi wanasikiza maneno ambayo haistahili.
And that is the voice outside of the Word of God.
Na hiyo ni mawazo ambayo yako kinyume na maneno ya Mungu.
You're depending on people to tell you who you are.
Unasikiza watu wakuambia wewe ni nani.
But you have to go to God and He will tell you exactly who you are.
Lakini una Mungu ambaye anastahili kukuambia wewe ni nani.
You have to ask the Lord, what is the design I have been made with?
Unastahili kuuliza Mungu, wewe umejengwa ama umetengenezwa na nini?
You have to ask God, you have to ask God, what is the plan for my life?
Lazima uulize Mungu, mipango yangu kwangu ni nini?
You have to ask God, what is He doing with you?
Uliza Mungu, ni nini unachokifanya na mimi?
There is a particular covenant that God wants to do for each of you.
Kuna maagano spesheli ambayo Mungu amepanga kwa kila mtu.
Each of us.
Kila mtu.
God has a particular plan for your life.
Mungu ana mipango spesheli kwako wewe.
And it is based on the capacity for you to be able to take it in.
Na inalingana na uzani ambao ni wako wewe.
If you are still in a little